Zile amri 12 za Mungu.
Ndiyo.
Ya kuna usiibi mpaka
Ulisema nini? Amri kumi na Mungu.
Capitation with VAR TV.
Please, na wecha. Christmas. One vile kwanza. Sawa.
Sasa tungependa tuelewe zile amri 12 za Mungu. Ya kuna usiibi mpaka
Kumi na nini? Amri kumi na Mungu.
Amri 12 za Mungu. Aha, ya. Na
Waluba.
Amri Mpaka nimeteka.
kumi na Mungu.
Amri 12 za Mungu.
Amri kumi, kumi.
Sasa tungependa tuelewe kitu kimoja katika hizo amri. Kwa maana watu wengi wanasemaga kuwa pale kuna baki tu ile usiue kwa watu wengi, lakini dhambi zingine tayari zishate.
Okay, hivi hujui kama mpira una faida kwenye huu mchezo? Maana siona mzee kaweza kapata wa kwanza kozi ana pumzi. Kwani na wewe usicheze pumzi?
Okay, nataka uniambie. Ni wakati Yesu yupo alikuwa na wanafunzi wangapi?
12.
12.
Ndio.
Ni mwanafunzi gani ambaye aliyemsaliti?
Mwanafunzi gani?
Eh.
Yohana Mbatizaji.
Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Guys. Ebale. Ebale. Jambo jamani. Hii ni IOC Boys TV.
Mambo vipi?
Ah, fresh.
Mzima?
Eh, mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Hapa kuna challenge kidogo, sijui upo tayari?
Ase, mimi nipo tayari. Uliza, yani challenge gani hiyo?
Okay. Okay, mkono mmoja una vidole vitano. Ko mikono 10 ina vidole vingapi?
Mikono 10. Da. Mikono 10, mikono tano ina mikono tano.
Sio hivyo. Mkono mmoja una vidole vitano. Mikono 10 na vidole vingapi?
50.
Okay, thank
Naongeza mazoezi kucheza mpira, ingine nimezaliwa nayo.
Ingine umezaliwa nayo. Okay, kwa Will Pro na wewe. Will na wewe ambaye ni mshindi wetu wa pili. Okay. Wewe kwenye huu mchezo upo ulikuwa mtu wa pili, sawa? Okay, kwa nini ulikuwa wa pili na wakati ulitarajia kuwa mtu wa kwanza?
Ah, binatokea tu. Yana spidi sana mimi ya. Nimekosha choka vibaya.
Kwa nini ulikuwa ushachoka?
Nizijika.
Wewe.
Lakini olo mubana nno onishi Muhungwe ewe asikilikila. Asikilikilani umu ibeni idafe shi Mungu ewe asikilikani.
Usiku wa leo ulikuwa namna gani kwako?
Yaani, niseme tu usiku wa leo ulikuwa ni vibe.
Vibe.
Ya, kwa sababu mimi kwanza sijalala nyumbani. Ya, kuna sehemu nimelala. Kwa hiyo niseme tu ilikuwa vibe sana.
Mwanangu, unaona kama kuna kaugomvi kule inabidi tuchangamke.
Aha. Ya, yeye ni msukule, mimi ni wizard.
Wewe ni wizard.
Ya.
Sasa nasema ndo rafiki yake na maana rafiki yake na msukule naye msukule.
Mimi ni mwanake. Mimi ni mwanake. Ya.
Mbona vipi? Mbona
Utafikiria sasa mwe wote mmeshachangia lulu lupango na vile havitakiwi, sio kweli. Na ndio maana mimi nimesema hivi, yeyote ambaye iko na pesa anunue mbwa kwa sababu ya ulinzi.
Hapana, jaribu tafadhali, tafadhali.
Asante kwa muda wako bwana. Ose diye achana machumba pato mangu ya nini ya nini ila tonge cha ima ati kanja kanja ati bela bembachi macho dushe mbe ele.
Mwanafunzi wetu mkongwe kabisa.
Maana tumempokea tangu mwaka wa 2009 wakati kambi ya Nyarugusu imefungwa, ya Lugufu imefungwa kule Nyarugusu. Ndio mwaka ambao tumempokea tukamsajili kwa mwanafunzi wetu, na alikuwa mwanafunzi mpendwa sana kulingana na sifa zake nzuri. Yaani alikuwa mwanafunzi mwenye bidii, licha alikuwa na feli lakini alikuwa hakati tamaa.
Aha. Baba, kama nitaulizwa ndoa ni nini, nitajibu ndoa ni kukaa pamoja na kutatua matatizo ambayo kama msingekuwa nayo.
Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Ndoa ndio shule pekee ambayo unaanza kupewa cheti alafu mitihani inafuata. Baba, unaweza kufunga ndoa yenye gharama ya milioni 20 alafu mkaja kuachana kisa meseji ya kifurushi cha 500. Baba. Uzuri pekee wa ndoa, hata ukiwanyima ndugu zako pesa, lawama anapewa mkeo kwamba amekupa limbwata. Baba,
Mercy upon us.